Ya sio ni misimu kama mitatu minne mitano imekuwa hivi, imekuwa ngumu kwamba kuja bara na huku Zanzibar na kushinda 4-3 imeshapita hiyo. Siku hizi game ngumu. Msimu uliopita tumeona mechi zilivyokuwa, hata msimu mwingine kuna wakati hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Janja akawatoa watu hapa, walikuwa na kikosi kikubwa sana. Kwa hiyo ni kawaida na unawaheshimu wapinzani ambavyo wanafanya. Wamecheza vizuri sana. Hii sio timu ya kuweza kuingia na kuifunga goli 4-3 kwa namna walivyocheza, ukizingatia kwamba hii mechi ya leo wao wanataka ushindi tu, la sivyo wametoka. Kwa hiyo waliweka nguvu nyingi sana kwenye mechi na walichokipata nadhani hawajakifurahia, lakini watakuwa wameridhika na performance kwa sababu wamecheza vizuri sana.
Unadhani nini ambacho kimefanya zisizo zinafungwa magoli mengi? Ni soka la Zanzibar limekuwa au ni soka la bara limekuwa?
Hapana, mpira umebadilika, sio tu Zanzibar unavyoona timu za Zanzibar, dunia nzima katika maeneo mengine mengi sana ukiangalia mpira umekuwa. Zamani ulikuwa ukienda Komoro unawafunga tu goli 12, 13, lakini mwaka jana Komoro chupu chupu watoe Zimbabwe, kama utakumbuka ilivyokuwa. Na hata kwenye mashindano ya kimataifa ilikuwa kufuzu, wamekutana cheza mechi, walikuwa kundi moja nadhani na Kenya na Misri na nani, ilikuwa mechi ngumu sana kwao zilikuwa, na watu hawakuvuna ushindi kirahisi kwao. Kwa hiyo mpira wa dunia pia umekuwa, kwa sababu mwisho wa siku mbinu ni zile zile, unajua. Tofauti itakuwa nyinyi mnafanya vizuri sana kwa sababu wenzenu labda hawa practice, hawafuati taratibu huko waliko. Wakianza kufuata taratibu tu zinavyotaka, hamtawafunga nyingi kama ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hiyo Zanzibar nako ni hivyo hivyo. Miaka ya zamani sana Zanzibar ilikuwa huwezi kuwafunga kirahisi. Nakumbuka hapa kuna timu Simba walikuja walipigwa 5-0 hapa na wakina Mwameja ndani. Ilikuwa Zanzibar mpira ulikuwa mkubwa. Malindi walifika hadi nusu fainali ya kombe la CAF na walikuwa na timu zilikuwa bora sana katika nyakati zao, lakini katikati hapa pengo likawa kubwa kati ya bara na Zanzibar, lakini nadhani kidogo kidogo linaanza kubadilika, hasa unaona hela zinaanza kuingia kwenye mpira wa Zanzibar. Azam TV wameweka hela, kuna makampuni mengi, shirika bima limeweka hela na mpira unakuwa kama hela inaingia vizuri, na unaoona hivi, nadhani tukizungumza misimu mitatu minne ijayo, kama mambo yataenda hivi hivi, timu za Zanzibar zitarudi kuwa na nguvu kama ilivyokuwa Malindi wakati ule, Small Simba, Kikwajuni Kicks ilivyokuwa na timu nyingine za zamani ambazo zilikuwa unaogopa kukutana nazo kwenye ligi ya Muungano wakati ule.
Zaka, nilikuwa jukwani wakati mchezo unachezwa na kulikuwa kuna mashabiki wawili. Wote wanadhani wanapenda Azam. Wakati wanabishana nao, kuna mmoja anahoji kuhusu uwezo wa Mbombo, kuna mwingine anamwambia huyu utaona changamoto anapitia Mbombo hakuwa hivi, kwa maana yeye alipata nafasi pengine ya kumjua alikuwa anatoka. Mbombo amekutana na nini? Kwa sababu kuna hapo ambao wanasema ni mzuri mmoja na kuna mwingine anasema kwamba hapana, hapa tumepigwa. Mbombo amepatwa na nini?
Labda nianze kwa hao mashabiki wawili ambao uliwaona. Kama mmoja alikuwa anasema haridhishwi na namna Mbombo anacheza, na mwingine anasema Mbombo alikuwa mzuri, labda anapitia changamoto. Kimsingi ni kwamba Mbombo ni mchezaji mkubwa sana na ameshaonesha hilo duniani. Yani sio swala la kuanza kuzungumza hapa na kumtengenezea vitu mdomoni labda ambavyo hakuwa navyo. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawamjui kabla ni ngumu kuwaeleza na kuelewa. Ni kweli hajafika kwenye fomu yake ambayo anatakiwa awe. Yawezekana mabadiliko ya hali ya hewa, labda mazingira na vitu kama hivyo, huwezi kujua nini, lakini inabaki hivyo kwamba ni mchezaji mwenye profile kubwa sana na yawezekana kuna wakati atarudi, kwa sababu kiwango ni kitu cha kudumu, lakini form, sijui unasema nini kwa Kiswahili, huwa ni inakuja na kuondoka, lakini class inabaki pale pale. Kwa hiyo unaweza ukapitia kipindi kigumu, lakini ukarudi katika ubora wako. Naamini Mbombo ana class na atarudi katika class yake. Form ni kitu cha kupita tu.
Kwa performance anayoonyesha Mbombo sasa hivi, tarajia kuona Azam FC akimpa muda au chochote kinaweza kutokea.
Ana mkataba miaka miwili. Kwa hiyo na katika miaka miwili nadhani amefikisha labda miezi 6 na kidogo. Tuko Januari, amekuja kuanzia Agosti. Kwa hiyo maana yake ni labda anakaribia miezi 6. Kwa hiyo bado kwa project ya miaka miwili inawezekana ka catch up baadaye. Unajua wakati mwingine usi give up kwa wachezaji baada tu ya muda mfupi kama huu. Sisi ni wazoefu kwa hilo. Alikuja hapa Kipre Cheche, alistruggle sana msimu wa kwanza. Lakini sijui kama kuna Mtanzania ambaye anahoji tena sasa hivi uwezo wa Kipre Cheche baada ya kukaa Azam FC kwa miaka 5. Wakati mwingine ni project. Kwa hiyo anaweza akawa na msimu mbaya wa kwanza, akaja aka hit form baadaye, akarudi kwenye klasi yake na mambo yakawa kama kawaida.
Asante.
Asante.